Leo ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na Waislamu katika pembe mbalimbali humu nchini na duniani wanakabiliwa na wingu zito la COVID-19. Wanajitayarisha kwa ajili ya Eid-ul-Fitr, lakini Eid ya mwaka huu itakuwa tofauti. Waislamu wamezoea kukutana katika misikiti na katika nyuga mbalimbali kwa ajili ya sala ya Eid. Hilo halitofanyika kama anavyoripoti sasa Fatma Bugu.
Kila baada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, waumini wa dini ya Islam huhitimisha kwa kusherehekea sikukuu ya Eid-ul-Fitr. Lakini kutokana na kuzorota kwa uchumi, baadhi yao hawaoni haja ya kuisherehekea sikukuu hii kwa hanjam nyingi ilivyo kawaida.
Hata Idi si sawa, si rahisi kusherehekea. Sababu kama utasherehekea vipi kama huna pesa ndani ya nyumba? Utasherehekea Idi kweli? Huna chakula, utasherehekea Idi wewe?
Kawaida utawakuta wengi wakivunjika mikono kwa bidhaa wanazonunua. Kwa desturi, waumini hukusanyika pamoja maeneo ya ibada au hata kifamilia kwa ajili ya sala na kula pamoja, mbali na kuzitembelea sehemu mbalimbali kujivinjari. Na sasa wengi watalazimika kuswali nyumbani na familia zao tu kutokana na mtikiso wa ugonjwa wa COVID-19.
Itabidi nikae hapa hapa nyumbani, ni swali na watu wangu nyumbani, ni gather na familia yangu, we have lunch together.
Fuad Hamis ni mkazi wa Old Town jijini Mombasa, sehemu ambayo hivi sasa inazingatia amri ya kufungwa kwa njia ya kuingia au kutoka. Anakiri inasikitisha kwamba itamlazimu kusherehekea sikukuu nyumbani kwake.
Hakuna mahali tutatoka, kwa sababu ukitoka tafuta tabu, hiyo shida tu. Miaka yote tunazunguka, tunatembeleana mandugu, marafiki, tunakwenda kusalimiana nini, tunaenda misikitini tunaomba. Sasa misikiti pia maombi hakuna.
Haya ni baadhi ya maduka yanayotegemewa zaidi na wakazi wa Mombasa, hasa katika kipindi hiki ambacho wengi wanajitayarisha kusherehekea sikukuu za Eid-ul-Fitr kwa ununuzi wa bidhaa kama vile mabuibui, madera na hata viatu. Lakini sasa tokea mchipuko wa COVID-19 hali ni tofauti.
Ni ile ile nguo ulionayo unavaa ile ile tu. Watoto tu akipata bismillah, asipopata bismillah.
Kama unavyoona tunakaa tukizunguka zunguka angalau kutafuta labda nguo, lakini inakuwa pia shida kupata nguo kwa sababu wale wanaouza wengi wanasema kwamba hakuna.
Kazi ni kutafuta pato, lakini eneo hili la markiti ambalo limekuwa kitovu cha biashara rejareja, hali si hali. Biashara zaleta hasara na hasara kwa usawa.
Buibui zamani nauza 3,000, 4,000, 2,000, sasa nauza 1,000 buibui.
Bei tunazouza tunasema ni bei za kufagia mali, kwa sababu unauza uweze kula. Shona, kwa sababu usipouza na hiyo bei customer anataka, hata kama iko chini, lazima utakaa na njaa.
Kawaida wakazi wa pwani hujistarehesha kwenye fuo za bahari, lakini mwaka huu fukwe zimefungwa na maafisa wa polisi wamedunga mahema hapa kuhakikisha hakuna atakayefika eneo hili.
Katika hatari ni watu kutangamana pamoja kwenye watu wengi. Kwa hivyo ndio serikali ikaona kwamba vitu kama vile lisiweko.
Mombasa ni kaunti ya pili nchini inayoongoza kwa idadi ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 baada ya Nairobi. Na walivyosema wahenga, lisilobudi hubidi. Starehe nyingi sikukuu ya Idi hazitowezekana wakati huu wa kupambana na COVID-19. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.